Swala la issue ya hamasa, mi nadhani kwa Ahmed Ally hakuna anayemsogelea, ni creativity wa hali ya juu, ni next level, anaweza kuwa ni godfather. Ameondoka kwenye zama za kuhamasishana kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye slogan na kupeleka mpira kwa wenyewe mtaani, yani kwa wahusika wenyewe, mashabiki na wanachama, na tayari ameshajitengenezea identity yake ya speaker, yuko mbali, yani ana wigo mpana sana, na ndio mwanzilishi wa watu kuwafuata watu na mtaani. Kwa hiyo hii inavyokuja kusema sijui nani zaidi nani zaidi, nadhani tuheshimu ambacho amekianzisha na mwendelezo ambao anaendelea kuufanya, kuwakumbusha watu, yani kuwakumbusha watu ambao ni wasaulifu. Hii kitu ambacho alikuja nacho Ahmed Ally ndicho ambacho amekifanya, njia ambayo amepita kina Ally Kamwe na inaelezwa na ni wazi, ukweli uko wazi. Baada ya Ahmed Ally kufanikiwa katika hili, GSM ambaye ni mfadhili wa Yanga, Ghalib Mohamed pamoja na engineer waliwaita kitengo chao cha habari kukaa kikao wafate kitu ambacho Ahmed Ally anakifanya kwa sababu ni kizuri. Timu ni ya wananchi, timu iko mtaani, timu wafate kwenye matawi, waongea nayo huko, wahamasisha huko, ndio nature ya mpira ulivyo. Kilichofanyika upande wa pili ni kikubwa, ikaanzia hapo na wanafanya vizuri, lakini mtu ambaye alifanya ikaonekana kuwa bora nani? Ni Ahmed Ally. Na ukiniuliza kwa nini the best, kwa nini, ipi tofauti yake na wengine katika hilo, ukiangalia orodha ya maafisa habari wa klabu zote zinazoshiriki ligi kuu, huenda hata huko championship, hakuna mwandishi ambaye ameenda field kumzidi Ahmed Ally. Naweka mezani 500,000 mpaka milioni 1. Ukiniletea mwandishi ambaye ameenda field kuliko Ahmed Ally, natoa hiyo hela. Ipi faida ya kwenda field ambayo inampa potential kubwa Ahmed Ally kufanya kitu chake ambacho kimekuwa kikubwa cha kuhamasisha, kuwa master wa hamasa? Faida ya kwenda field, kakutana na hadhara kubwa, anajua kuongea na hadhara ya watu, kaenda kwenye presi, matukio ya kijamii, ya kisiasa, viongozi wa mpira, mashabiki, wanachama, yani mkusanyiko wa watu wengi wakati ni mwanahabari. Kwa hiyo hii kitendo cha kwake kuanzisha hii kitu, maana yake automatically alikuwa anaenda kujua kitu ambacho anaenda kifanya. Uwasilishaji wake ulikuwa ni the best kuliko mtu yoyote, na ndio maana imeonekana kuendelea kutikisa upande wake. Tayari identity yake hiyo imemfanya kuwa wa kipekee hata kuliko mtangulizi wake. Professional yake na ufanisi wa vitu vyake imemweka kwenye engo tofauti, yani hapa tofauti na mtangulizi wake. Amebase kwenye professional, imempeleka hapo alipo. Tumezungumzia field, imemfanya hapo alipo tofauti na mtangulizi wake ambaye aliweka jina kubwa, aliacha alama na Ahmed Ally kaifikia kaivuka. Ni kwamba mtangulizi wake kilichombeba ni umjini mjini, kuzaliwa Kariakoo, Kariakoo, kupitia nyayo za ukubwa wa jina la babake mzee Sunday Manara ukamfanya kuwa mkubwa, kuwa na ushawishi mkubwa, lakini sio kama kwa Ahmed Ally ambaye ni professional, ameenda sana field, anajua namna ya kuzungumza na hadhara, kufikisha ujumbe na jambo likawa kubwa sana. Identity yake imefanya hamasa sasa hivi iigwe na watu kadha wa kadha, na amefanikiwa kuchukua hiyo cheni ya watu. Kwa hiyo mimi swala kusema who is the best kwenye ile eneo la hamasa, anabaki kuwa Ahmed Ally, ni godfather kwenye hilo eneo. Sidhani kama inahitaji kuwa na doubt au mjadala mkubwa. Tunaheshimu watu wengine, lakini kwenye hilo eneo ni kumpa tu mtu credit na hata mtani wake wa jadi anaweza ku appreciate hiyo, sio kama hata kama sio waziwazi mbele ya kamera, mbele ya umati wa watu, hata kimoyomoyo ana appreciate ambacho kilifanywa na huyu jamaa kwenye hamasa mpaka kufikia hii level, na watu wa Simba wana appreciate ambacho anakifanya. Nini faida ya hamasa? Na imekuwa na impact kubwa sana na imemfanya Ahmed Ally kuwa kitofauti. Kwa nature ya Watanzania ilivyo, lazima tubustiane kwenda kufanya kitu fulani. Unaenda kuboost watu. Kuna kundi ile ambao wao uwanjani kila mechi hawachagui mechi.
Kuna wale ambao hawachagui mechi. Inapokuja mechi kubwa hivi, ukienda utawashawishi hadi watu wengine ambao wanaipenda timu, wanaipenda Simba, wataenda uwanjani kwa sababu wewe umepeleka neno. Nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kila akienda full house inaonekana watu kutoka mikoani, watu wa hapa walikuwa waende uwanjani, lakini wanaenda. Hii yote ni potential ambayo imeonekana kufanyika nyuma yake, nyuma ya pazia kupitia yeye kwenye idara yake ya habari. Kuhusu mchezo wenyewe kaishafanya kazi yake. Upande wa mashabiki, kama nilimsikia vizuri kwenye tawi la Kibamba aliko kuwa na hamasa, alisema vitu vitatu: uongozi umetimiza matakwa yake kwenye kile eneo kwa wachezaji na benchi la ufundi, akawataja wachezaji ambao ndio wanapaswa wapambane kwa kujitoa. Kitu cha tatu akataja benchi ya ufundi inaongozwa na Abdelhak Benchikha, na kitu cha nne mashabiki wenyewe ambao anawahamasisha kwenda uwanjani huko mitaani. Kwa hiyo nadhani ni kusimamia tu ambapo amewahitaji hivyo. Mwisho wa siku anakutana na timu kubwa, timu ambayo nitakwenda kucheza nayo kwa heshima. Kuna tofauti ya kucheza na Ali na kucheza na Jwaneng, kucheza na Horoya, kucheza sijui na AS Vita. Tofauti ni mkubwa, kuna kuzoeana na kuna badilika. Unaweza kuwa mmekutana mara nyingi zaidi, hii ikawa ni kitu kingine tofauti. Nasema lakini dhamira inajenga, determination huwa inaongeza kitu. Tunaheshimu uwezo, lakini mbele ya uwezo kuna kitu kinaitwa mbinu. Ukiwa na mbinu bora, Benchikha tunamjua namna ambavyo anafanya ukatili kwenye hizi mechi kubwa, ni mzuri kwenye kufunga uwanja, kuziba njia hatarishi, kupitisha pasi hatarishi endapo atakuwa pale wakati ambapo anapata goli, inawezekana akatusurprise kwenye huu mchezo. Kwangu mimi, kwa mtazamo wa Engoyo, unakaa hivyo. Ishu ya ufundi na mbinu kwa hizi timu kuna sababu tatu za msingi ambazo inahitaji kuwa somo lingine. Inaweza kuwa likapelekea kuwa debate huko mitandaoni. Kwa hiyo ukinitafuta kwa wakati mwingine kiufundi na kimbinu kwenye huu mchezo, nitakwambia sababu tatu za msingi ambazo zinaweza kuisaidia Simba, lakini na tahadhari ambayo pia wanapaswa kuichukua kwenye huu mchezo mkubwa wa aina hiyo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.